Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kamili Afrika ya Kati leo Alhamisi tarehe 20 mwezi Oktoba, na kukaribisha katika matangazo haya ya mchana. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Ukraine yathibiti matumizi ya umeme kama sehemu ya kujibu mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati. Jeshi la Marekani lazima liwe tayari kukabiliana na uwezekano wa uvamizi wa Taiwan mapema kuanzia mwaka huu. Na wakaguzi wa Umoja wa Mataifa wazuiwa kuingia katika jela moja nchini Australia. Habari kamili. Kiev. Ukraini inathibiti matumizi ya umeme kama sehemu ya kujibu mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati ambayo yamezua hofu kuhusu jinsi nchi hiyo iliyokumbwa na vita itakavyojimudu wakati wa msimu wa baridi kali. Kampuni ya kitaifa ya nishati Ukrenergo imewaambia raia wa nchi hiyo kuchaji simu na betri na kuhakikisha wana tochi tayari kabla ya kuanza kukatizwa kwa umeme kuanzia leo kwa muda wa masaa 4. Katika hotuba yake ya jioni kwa taifa, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema
Є нові пошкодження критичної інфраструктури.
Kuna uharibifu mpya wa miundombinu muhimu.
Цієї доби три енергетичні об'єкти були знищені ворогом.
Leo vituo vitatu vya nishati viliharibiwa na adui.
Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни.
Bila shaka tutafanya kila linalowezekana kurejesha uwezo wa kawaida wa nishati ya nchi yetu, lakini itachukua muda, na hii inahitaji jitihada zetu za pamoja.
Але для цього потрібен час. Енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібні наші з вами спільні зусилля.
Ili kupunguza kukatika kwa umeme, watu wamehimizwa kutumia umeme kidogo iwezekanavyo kati ya saa 1 asubuhi na saa 4 usiku. Washington. Jeshi la Marekani lazima liwe tayari kukabiliana na uwezekano wa uvamizi wa Taiwan mapema kuanzia mwaka huu. Haya yamesemwa jana na mkuu wa operesheni za jeshi la majini la Marekani Michael Gilday, akiashiria hali ya wasiwasi kuhusu nia ya China kuelekea katika kisiwa hicho. Katika mazungumzo na shirika la utafiti la Atlantic Council, Gilday aliulizwa kuhusu hotuba ya rais wa China Xi Jinping wakati wa kongamano la chama cha kikomunisti siku ya Jumapili na iwapo anakubaliana na matamshi ya mkuu mwingine wa jeshi la Marekani kwamba China iko tayari kuiteka Taiwan kufikia mwaka 2027. Gilday alijibu kwamba sio tu kile ambacho Rais Xi anasema, lakini vile watu wa China wanavyofanya, na kuongeza kuwa kile walichokiona katika muda wa miaka 20 iliyopita ni kwamba China imetekeleza kila ahadi iliyotoa mapema kuliko ilivyosema itatekeleza. Canberra. Wakaguzi wa Umoja wa Mataifa wanaotembelea vituo vinavyoshikilia wafungwa chini ya makubaliano ya hiari ili kuzuia ukatili kwa wafungwa wamezuiwa kuingia katika jela moja katika jimbo la New South Wales nchini Australia wakati wa ziara ya kwanza ya kupinga utesaji nchini humo. Msemaji wa serikali wa jimbo la New South Wales amethibitisha hilo kwa shirika la habari la AFP na kusema kuwa wageni hao walikosa idhini ya awali. Lorraine Finlay, kamishna wa haki za binadamu wa serikali hiyo ya shirikisho, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa umekabiliwa na upinzani wa serikali ya jimbo la New South Wales ambayo tayari inachelea kuzingatia sheria za vizuizi. Jimbo jirani la Queensland limesema leo kuwa litashirikiana na wakaguzi hao, lakini halitowaruhusu kutembelea vyumba vya wagonjwa waliolazwa ndani ya taasisi za afya ya kiakili. Jerusalem. Jeshi la Israel limesema leo kuwa walowezi wa Kiyahudi walivamia mji mmoja wa Palestina katika eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi na kuyarushia mawe magari ya Wapalestina. Walowezi hao pia waliwapulizia kemikali za kuwasha wanajeshi wa Israel waliokuwa wakijaribu kuwatawanya. Uvamizi huo ulifanyika karibu na Huwara, mji wa Palestina kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi, karibu na jiji la Nablus ambako kundi la vijana wenye kisasi wameanzisha mapambano dhidi ya Israel na wanakasirishwa na uhusiano wa kiusalama wa uongozi wa Palestina na Israel. Uvamizi huo wa jana umetokea siku chache tu baada ya tukio kama hilo katika eneo hilo na wakati ambapo mvutano kati ya Israel na Palestina unaongezeka kutokana na uvamizi wa Israel katika Ukingo wa Magharibi.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Marekani imetoa wito wa kuheshimiwa kwa uhuru wa vyombo vya habari nchini India baada ya mamlaka nchini humo kumzuia mwandishi wa habari wa Kashmir Sana Irshad Mato kusafiri kwa ndege kwenda New York kupokea tuzo ya Pulitzer. Mato alisimamishwa na mamlaka ya uhamiaji katika uwanja wa ndege wa New Delhi Jumanne jioni na kuzuiwa kupanda ndege, huku wenzake wawili wakiruhusiwa kuondoka nchini humo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inafahamu kwamba Mato alizuiliwa kusafiri kwa ndege na inafuatilia matukio hayo kwa karibu. Msemaji wa wizara hiyo Vedant Patel amewaambia wanahabari kwamba kujitolea kwa pamoja kuzingatia maadili ya kidemokrasia ikiwa ni pamoja na kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari ni msingi wa uhusiano kati ya Marekani na India. Wakosoaji wanasema haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari vimepungua chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Narendra Modi, huku waandishi wa habari, wakosoaji hasa wanawake, wakikabiliwa na kampeni za unyanyasaji mtandaoni. Paris. Ufaransa imesema leo kuwa imefanya operesheni mpya ya kuwarudisha nchini humo raia wake wakiwemo watoto 40 na wanawake 15 kutoka kambi zinazosimamiwa na Wakurdi kaskazini mashariki mwa Siria. Serikali ya nchi hiyo imesema kuwa watoto hao wamekabidhiwa kwa ofisi ya huduma za malezi ya watoto na watafanyiwa ufuatiliaji wa kimatibabu na kijamii, huku wanawake hao wakitarajiwa kuhamishwa na kuwekwa chini ya mamlaka ya mahakama. Mnamo mwezi Septemba, mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu iliamua kuwa Ufaransa lazima itathmini upya maombi ya kurudishwa nyumbani kutoka kwa raia wake wawili wanawake waliosafiri kwenda Siria na waume zao kujiunga na kundi la itikadi kali linalojiita Dola la Kiislamu IS pamoja na watoto waliozaa wakiwa huko. Hatimaye Jakarta. Indonesia imepiga marufuku kwa muda dawa zote za maji kufuatia vifo vya watoto wapatao 100 kutokana na uharibifu wa figo. Haya yameripotiwa leo na Wizara ya Afya nchini humo. Wizara hiyo imesema takriban visa 206 vya uharibifu mkubwa wa figo vimeripotiwa katika mikoa 20 tangu mwezi Januari na idadi hiyo imeongezeka kwa kasi tangu mwezi Agosti. Wizara ya Afya ama ni waziri wa afya ni Wiradhi Budi Gunadi Sadikin amesema idadi halisi ya vifo hivyo huenda ikawa juu na kiwango cha vifo cha karibu takriban asilimia 50. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.